Hapa ni Kigamboni, Mji Mwema, Kibugumo. Leo nimekuja kutangazia kiwanja ambacho kinauzwa kwa bei ya milioni 32. Kiwanja hichi kina ukubwa wa square mita 700. Mauziano ni document ya serikali ya mtaa. Kiwanja kimezungushwa fensi fupi ya kozi 5. Umeona kiwanja ni hichi hapa kama unavyokiona, hakina mgogoro wa aina yoyote. Kiwanja chetu ni hichi na kinatizama hii barabara. Hii ni barabara, umeona, hii ni barabara ya mtaa, ila bado haijaanza kutumika. Huu mji ni mpya ambao unaanza kujengeka. Kutoka hapa kuelekea feri ni mwendo wa kilomita 9. Kutoka hapa kuelekea barabara kubwa ya lami ni mwendo wa kilomita 1. Kiwanja ni hichi, kipo tambarare kabisa, mvua zimenyesha sana, lakini kama unavyokiona kiwanja ni kikavu kabisa, hakikaliwi na maji. Unaona, na kimezungukwa na huduma za kijamii kama unavyoona, majirani wapo vizuri. Umeona majirani hawa? Watu wanashusha vitu, mijengo ya maana, lakini pia umeme upo jirani na hiki kiwanja chetu, na kiwanja hakina mgogoro wa aina yoyote. Square mita 700, bei yake milioni 32. Mauziano ni document ya serikali ya mtaa. Unaona kiwanja ni hiki kama unavyokiona. Huduma za kijamii zipo jamani, site kabisa. Umeona hawa ni majirani. Huu ni mji mpya, mji mpya unajengeka hapa. Hamna uswahili, hamna vigodoro, hamna uchawi. Umeona, wala hamna umbea. Hapa kila mtu na kwake, kila mtu na geti lake. Kiwanja ni hichi kama unavyokiona. Hapa ni Kigamboni, Mji Mwema, Kibugumo. Na hapa nakupeleka katika barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea Kivukoni ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Twende katika barabara ya lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kiwanja ni hichi, ndo tunatoka hapa kwenye kiwanja ili tuweze kukuonyesha mazingira zaidi. Unaona? Tunatoka kwenye kiwanja. Twende twende. Umeona mazingira ndo haya. Mtaa mmoja mzuri sana.